Kwa habari za entertainment na usisahau kusubscribe our channel BinaTv.
Yes, we mpenzi mtazamaji wa BinaTV, ni exclusive nyingine tena na Rich Mitindo, kati ya madesigner ambao wanafanya vizuri sana hapa nchini Tanzania. Mambo vipi bro?
Poa, ni aje?
Sasa hivi wewe ni baba P.
Oh, yeah.
Au sio? Hongera kwanza kwa hiyo hatua kwa kuitwa baba na mambo kama hayo pia.
Asante sana.
Au sio?
Yeah.
Vipi biashara lakini?
Kiukweli tunamshukuru Mungu sana. Sifa na utukufu zirudi kwake.
Kabisa.
Yeah.
Mambo yanaenda.
Tunamshukuru sana Mungu.
Au sio? Mimi ningependa kujua baadhi ya vitu vichache kutoka kwako, kwa maana leo ndo mara ya kwanza mimi kufanya na wewe interview.
Yeah.
Kipindi unapata idea ya kuwa designer, Nini kilikusukuma kwanza kuchagua kazi ya udesigner na sio kazi nyingine?
The way unachokipenda ndo kinakuwa. Mimi napenda sana kuvaa nilikuwa. Na nikiletewa nguo kipindi niko mdogo, napenda pia mwenyewe ni kuongezea, naenda kwa fundi kuongezea vitu vyangu.
Nachotaka mimi kiwe hivi iwe hivi.
Kipindi nina utimamu zaidi. Yaani naongezea vitu vyangu kidogo. Hata mtu mama yangu alikuwa anashangaa, mbona nimekununulia hivi sasa hivi iko hivi? Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ya kuingia mimi kwenye fashion, na nilikuwa naipenda kweli kutoka moyoni.
Kabisa.
Yeah.
Na mpaka leo hii imekupa mafanikio makubwa sana, unafahamiana karibia na watu wakubwa hapa Tanzania na kwa kuwavalisha.
Yeah, kazi ya fashion ndio imenifanya mpaka leo unanijua pia.
Kabisa.
Yeah, mafanikio ndo kama hayo kiukweli. Watu ambao wanijua na nijua, nimefanya kazi na wasanii wote kutokana na hii kazi inaniingizia riziki, nalisha familia yangu kutokana na hii kazi.
Maisha yanaenda.
Yeah.
Kwa sasa hivi wewe ni kati ya madesigner bora sana. Mtu ukiona designer anakuja na anaharibu kazi kwa mfano, kwako unajisikiaje?
Sometime inatokea yani ajali kazini. Sema inabidi tuwe makini sana, na washauri pia madesigner wenzangu tuwe makini sana hizi kazi, sababu wateja wanatuamini. Kwa hiyo anapokuja kwako au anapokuja kwangu, before ya kuwafikishia kazi zao tuzihakikishe. Hilo ndo jambo muhimu sana.
Sawa. Unaweza kuungana na mimi kwamba pamoja na kwamba ulikuwa na jina tayari umefanya na mastaa wengine kazi, ila mzazi mwenzako kuna sehemu alikuongezea kufahamika zaidi.
Yeah. Kwa sababu Mapi pia ni designer mzuri sana. Bonge la designer mzuri sana. Kuna vitu vingi aniongezea sana, siwezi kusema uongo. Sababu mimi mwenyewe akili yangu ina chill. Yeye kama ananipush, kuna kitu hapa kama nakiona. Kuna vitu anaongezea kwenye vitu vyangu vingi sana.
Sawa sawa. Ilikuwa jana ama kama sikosei, aliposti picha akadai ni mlikuwa China na kipindi hicho bado hamkuwa hamjaingia kwenye mahusiano. Akasema atakuja kuielezea hiyo picha vyema zaidi, na wewe ndio uliyeipiga ile picha. Hem, tupitishe kidogo, hiyo picha ina siri gani bro?
Kwa kweli kasema mwenyewe ataelezea, nitakuwa nimemuingilia, lakini nitatoa brief kidogo. Ile picha inazungumza mengi sana sana. Kwa hiyo atakuja kuongea mwenyewe exclusive siku ya ndoa mwezi wa 11, imebaki miezi miwili. Kwa hiyo tukae tayari.
Au sio?
Yeah.
Hiyo mmeifanya kama official. Hicho kipindi ndio kipindi ambacho ulikuwa unamfukuzia ama ilikuwa kipindi cha namna gani?
Kipindiko kidogo nakupa. Nilikuwa naye tayari.
Kumbe tayari mlikuwa mmeshaanza mahusiano.
Yeah.
Kumbe mahusiano ya muda mwingi, ingawa ilikuwa ni siri kipindi hicho.
Sisi, mimi obvious, kitu chochote kinachonipa furaha napenda kiwe siri. Kiukweli sana. Kwa hiyo hata mtu ambaye Mapindo alikuwa ananipa furaha, nilikuwa namficha ficha ili watu wasione furaha yangu. Kwa sababu husda ni nyingi sana.
Kabisa.
Ndio maana unaambiwa kinachokupa furaha kifanye kiwe siri. Watu hawapendi furaha za watu. Mtu akiona unacheka mwingine anaumia. Wewe leo una furaha, mwenzako ana huzuni. Kwa hiyo kinachokupa furaha kifanye kiwe siri.
Umekuwa na mahusiano kati yako wewe na yeye ambaye hayana mgogoro kama mahusiano ya watu wengine. Unahisi nini kinachofanya mahusiano yenu yawe strong tofauti na mahusiano ya mastaa wengine?
Kuheshimiana, pia kutovuka mipaka. Yaani ujue The way wenyewe wanasema mazoea asizidi mipaka. Sasa hata mimi mfano na kwa mfano, mazoea, mtu akikuzoea sana, kuna mawili. Anaweza kuharibia sehemu ambayo unahitaji heshima, au anaweza kukupa heshima zaidi. Kwa hiyo inabidi uchague hayo mawili. Na watu wanasema mbwa akikuzoea utaingia naye mpaka msikitini. Kwa hiyo mimi Mapi ni mpenzi wangu, rafiki yangu pia, kwa na mimi pia ana mipaka yake. Nisimfurahishe kuzidi na nisimuuzi kuzidi. Yaani tushakia na limit kwamba tuna mipaka mimi na mpenzi wangu, ili tusikufurishane. Sasa mazoea yanapozidi ndio yule mtu anafanya anavyotaka. Sikasha kuzoea. Kwa hiyo mazoea yasizidi sana.
Kabisa. Wewe kama mwanaume ni swali gani ambalo hupendi kabisa Mama P kukuuliza, yani ambalo akikuulizaga wakati nakukata kabisa na kutoa kwenye mood, afu anapendaga kukuuliza?
Mbona hujanipigia simu leo?
Alafu anapenda kukuuliza mume.
Yaani kwa mfano kama hapa masaa mimi nataka nimpigie simu. Kwa mbona muda fulani hujanipigia simu, ulikuwa unafanya nini?
Ulikuwa na nani?
Wakati anajua niko busy, lakini sometimes wanatania. Na anajua kabisa swali mimi ninanikata sana.
Sasa. Najua mmekuwa kwenye mahusiano sasa hivi mmetengeneza mpaka mnaenda kwenye ndoa mwezi wa 11. Unahisi kwa nini mliiweka ndoa yenu wewe mwezi wa 11?
Sababu watu washakusanya mafao yao huko. Na ule mwezi unakuwa wa bata sana. Na si ndio wetu tunapenda historia ya watu wa enjoy, ndio maana tukaweka mwezi wa 11.
Kitu kikubwa sana. Watu wanazungumza vitu vingi sana baada ya Kajala kurudi kwa Harmonize. Wengine wanazungumza kwamba Kajala alirudi kwa sababu ya zile range, sio mapenzi. Wewe una nini cha kucomment kwenye hilo?
Mimi cha comment labda amerudi kwa mapenzi. Sio range, kwa sababu utu wa mtu sio kiti. Utu wa mtu ni wema wake. Kwa hiyo Kajala ni mwanamke ambaye mzuri, anamuomba Mungu. Kwa hiyo kupo samehe 7 mara 70 yalopita si ndwele, tuangalie ya mbele. Na hii, naona Kajala ndo katumia msemo huo, ndio maana akarudi kwa mpenzi wake. Mimi sio ni ubaya.
Unaliona wapi penzi lao sasa, kwamba juzi walivishana pete na vitu kama hivyo? Je, litakuwa na mwendelezo au tutaishia kuliona likishia hapo?
Mimi siko ndani ya familia yao, kwa hiyo sijui chochote huyu anawaza nini, yule anawaza nini. Mimi napenda kuombea watu mema tu, yani ndo dua yangu kubwa kwa watu. Ya, mimi naomba watu wafike mbali sana, sababu wakiachana hainizuru popote, hainizuru popote.
Wakiendelea
Kwa hiyo kwa nini sasa niwaombee mabaya? Mimi naombea wafike mbali sana.
hivi, wewe ni kati ya watu ambao wanaamini kwamba Diamond na Zuchu wako kwenye mahusiano au unaamini hawapo kwenye mahusiano?
Kwa kuwa hajatangaza, mimi siwezi kumsemea wapo au hawapo. Ikifika time watatangaza, ikifika time labda kweli wanafanya kazi, kwa sababu wale unajua wanaimba, ni waimbaji, ni wasanii, kwa hiyo wanafanya vitu vingi ili kupush vitu vyao. Huwezi jua labda wanapush muziki wao, wakiwa kwenye mahusiano watasema
Kwenye ile clip ambayo ilikuwa inatembea mtandaoni, Zuchu akimshika Diamond kwa namna ile, wewe baada ya kuiona nini kilikuwa kina rotate kwenye akili yako?
Kwamba wana promote kazi mpya.
Kilicho
Yeah.
hakuna kingine
Kiukweli huwezi amini.
kama pia
Yeah, anajua kabisa ana promote kazi mpya kwa sababu alikuwa ameitoa Bibi Zuchu. Yeah, kwa hiyo ndio kwa anaipromote.
kabisa.
Yeah.
Safi sana, mimi nikushukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Kazi njema.
Asante sana.
Umetisha. Haya bana, tulikuwa na Rich Mitindo kati ya madesigner ambao sasa hivi hawakamatiki kabisa hapa Tanzania na anaenda East Africa na dunia kwa ujumla. Kaa na sisi BinaTv, na kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili uzidi kuenjoy hapo ulipo. Nilikuwa nakuongozea interview, naitwa Mr. Mapromo, behind the camera Baraka Official. Mpaka wakati mwingine, bye bye.